Ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena.
Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Mungu anaweka maskani pamoja na sisi kulingana na sisi tulivyo mbele za Mungu. Mungu anatusaidia kulingana na sisi tulivyo mbele za Mungu. Anakaa na shida zote zinaisha, mateso yote yanaisha, magonjwa yote yanaisha kulingana na sisi tulivyo na Mungu. Kuna mama mmoja nimwombea wa Maso. Hivi mama yuko wapi? Yule wa Maso aliyekuwa mgonjwa huyu hapo. Njoo mama uone. Huyu mama alikuwa yani kama vile kwa heri. Njoo. Wewe uliyemshuhudia, maana wewe huyo alikuwa ameshakata kamba. Leo angalia ndani ya sekunde. Sekunde. Simu, maombi ya simu.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Wana Zumaridi, tunashukuru kwa kumpata Mungu ndani ya Tanzania.
Amina.
Na imani mataifa yote yatakuja kuabudu Tanzania, ambako ni Mwanza hapa Iseni. Watu watafika.
Amina.
Ilikuwa ni siku ya tarehe 25. Huyu dada mnayemuona anafanya kazi Maswa, ni hakimu. Mimi ni wifi yangu, ni mtu wa Tanga, nimeolewa Tanga ndugu. Siku ya tarehe 25 alikuwa anaumwa, sikupata taarifa. Tarehe 26 nikapata taarifa. Kuja kuangalia muda nikasema sasa hivi ni saa 6, muda wa kwenda kusalimia pale wagonjwa umeshaisha. Nikakaa, lakini roho ikawa inanituma, kwa nini usiende? Kwa nini usiende? Maana utashindwa kwenda kumuona. Ukitamka kwamba nenda kumuona mheshimiwa lazima utaruhusiwa pale getini. Kweli wana wa Zumaridi nikasukumwa, yani nikasukumwa. Basi nikaenda mpaka pale getini. Kweli kufika pale nikamkuta, basi nikaenda mpaka pale getini. Kweli kufika pale nikamkuta mlinzi anarudishia geti. Akanambia, "We mama unaenda wapi?" Kwa sababu nafahamika. Nikaambia naenda kumsalimia mheshimiwa. Unajua nyewe watu wakubwa mnajifanya wajuaji sana. Kwa hiyo hospitali inakuwa kama ya kwenu. Nikamwambia hapana. Ngoja nikamsalimia mheshimiwa, nasikia anaumwa sijamuona. Basi nikaenda moja kwa moja mpaka pale odini. Kufika odini, kwa kweli wana wa Zumaridi nilikuta ni watu wote wametamalaki, yani wanajua kwamba sasa anaondoka. Yaani watu wananong'ona kabisa, hivi mheshimiwa kweli itafika saa 9? Ilikuwa saa 7. Hivi itafika saa 9, mmemwona? Hebu angalia mume wake alipochanganyikiwa. Mume wake aliamuru kwamba jamani, mimi ngoja niondoke dada, mimi naondoka, yatanikuta nyumbani. Nikamwambia hapana. Na wasi kitu kimoja, kuna maombi Mwanza mimi ninakoabudu. Hebu naomba tumpigie mfalme aweze kumuombea. Kweli huyu mtu ana mauti kabisa. Amejaa pale kitandani amevimba. Zumaridi, hebu naomba msaidie.
Wiki moja tu.
Basi nikaanza kumsihi Zumaridi, naomba naomba naomba. Jamani tupate simu ya Zumaridi mwenyewe. Nikampigia kwanza dada Koleta akapokea. Nikamwambia hapana, mimi nilikuwa namtaka baba. Yaani roho inanituma kwamba Zumaridi akiomba mwenyewe kwa kinywa chake, aliyeko ndani Mungu aliyeko ndani ya kinywa cha Zumaridi, huyu mama anapona. Yaani nikawa nasikia Mungu ananisihi hivyo. Basi kweli nikamfuata, baadaye nikamwambia hapana, usipige simu bila yeye mwenyewe mgonjwa kukubali. Yaani nikawa naambiwa hivyo katika moyo wangu. Nikamfuata, nikamwambia wifi, naomba tu nipige simu kwa Zumaridi uweze kuombewa. Akaitikia sawa sawa. Yaani ile sauti ya mbali. Basi kuna mdogo wake nikamwambia Sauda, mheshimiwa ameshakubali, naomba tupige simu Mwanza, tutume na pesa ya ramani, asomewe ramani, tuone tatizo ni nini. Lakini moyo ukaniambia hapana, mkianza kutuma hela ya ramani ikasomwa ramani afu mfalme ndaje amuombee huyu mtu anaondoka. Nikarudi nikaanza kupiga simu baba, bahati nzuri nikampata akapokea. Nikamwambia baba, kuna mtumishi wako hapa na hali mbaya baba, naomba umuombee. Yupi? Huyu hajanizi yake kweli? Nikamwambia hapana baba. Yaani mbona unaniambia hapana? Hebu mwambie hapana. Nikamwambia baba hapana. Hebu naomba baba umuombee. Akasema haya, nasikiliza tamko lako. Baba kweli ulinijibu hivyo. Basi nikasikia anapona mheshimiwa sasa. Yaani moyo wangu unaniambia anapona sasa. Nikapeleka simu kwenye sikio lake akaanza kuombewa. Baba aliomba, aliomba, aliomba mpaka mimi mwenyewe nikanisikia mwili unakubali kwamba huyu mtu sasa anapona. Aliomba, matokeo yake nikaona anafumbua macho, anatuangalia hivi, anatuangalia. Baadaye aka shingo lake hii akafanya hivi na mkono, anavuta nini tena? Na anaondoka nini? Nikasema hapana, lakini hebu Mungu. Baba akaendelea kuomba.
Baadaye akafungua macho akashtuka akatuangalia. Mmemwona yule punda? Yule punda mmemwona? Yule punda lilikuwa na mandevu. Wifi, ile punda lilikuwa hapa na lingine liko hapa. Lina mandevu limetoa maneno yalikuwa yananivuta. Nikamwambia, sisi hatujawaona. Hapana, hebu niinuke. Nina nguvu sasa. Nina nguvu. Naomba nikojoe. Watumishi tukamuinua, niachie, tukamwambia hapana, ngoja tukushikilie. Tukamshikilia akakaa, watumishi akakojoa. Naomba labda mambo mengine aendelee kuongea.
Piga makofi na vigelegele mbele za Mungu.
Ahimidiwe Mfalme Zumaridi. Amen. Wapendwa, nina furaha sana, yaani nina furaha sana, sina la kuwaambia. Kwa kweli ni kichapo, nilipigwa kichapo kitakatifu, yaani nilichapwa sawa sawa, kwa sababu nilikuwa daktari mwenyewe anasema jamani, tumetengeneza ka ICU Maswa, kwa sababu Maswa hatuna ICU. Nimewekewa oksijeni, nimepandishwa kwenye kitanda, siwezi, nilikuwa ni wakuzimia, kuzinduka, kuzimia, kuzinduka. Nikizimia naona naenda mahali pazuri ajabu, ni pazuri ambapo sijawahi kupaona hapa duniani, ni pazuri ajabu.
Kwenye majini.
Lakini ikawa ni kuzimia, kuzinduka, kuzimia, kuzinduka. Baada ya kuombewa, kuona ile mapunda yalivyopigwa yakaondoka, nikawa mzima. Wakati mji mzima wa Maswa wamejaa hospitali, wanasema mheshimiwa anakufa, hafiki kesho.
Mji.
Kila mtu anasema haifiki kesho. Mimi sasa sijitambui, nimekuja kuhadithiwa baadaye. Kesho yake asubuhi kumekucha, daktari anakuja ananiambia, sioni kama unaumwa, naona umepona kabisa, naomba uende nyumbani, complete bed rest ya siku 7, kwa sababu sasa umati wote wa Maswa wanakuja hapa hospitali na nyumbani watakumaliza, uende ukapumzike. Nikakaa siku 7. Baada ya siku 7 watu wamejaa hospitali, wanaenda kuangalia Lilian, wanakuta kitanda hakina mtu, wengine wameanza kuchanganyikiwa, wameshakufa, amekufa, kumbe nimerudi nyumbani. Watu wanaokuja nyumbani wanaambiwa Lilian haruhusiwi kuonana na mtu, hawaamini, wanajua kwamba labda huyu labda amepelekwa kwao. Wengine Watanga wachawi kweli, mimi Tanga. Watanga wachawi kweli. Basi ile siku ya 7 nikarudi hospitali, daktari ananiangalia, ananiangalia, anasema mama, sioni ugonjwa uliokuwa nao, naomba uende nyumbani ukapumzike, subiri tarehe 18, nina kliniki Benjamin Mkapa Dodoma. Subiri tarehe 18 wakakonfirm ugonjwa wako, lakini mi naona umepona, sikuongezi dawa yote, naomba uende nyumbani. Jamani, ahimidiwe Mfalme Zumaridi.
Umeona waheshimiwa, lakini yalipigwa.
Labda niwarudishe nyuma kidogo. Samahani, maana wachungaji walikuwa ni wengi sikio hospitali pale Maswa wanaomba, lakini hawakuweza kitu. Unaona? Na ninachowaomba wana wa Zumaridi, pale unapomwona mgonjwa amezidiwa, hebu mshirikishe Zumaridi. Tumtangaze Zumaridi kupitia yale tunayoyaona ambayo ni makubwa kwa wanadamu, kwake ni madogo.
Watumishi, ahimidiwe Zumaridi. Yaani sina la kusema, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Sina zaidi ya kusema na familia yangu. Mume wangu ni Muislamu, familia yao ni wale tinted, lakini amesema mama, nenda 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 nenda, kwa sababu kama tungekung'ang'ania sisi ungekuwa umeshaondoka. Nenda mama, nenda. Jamani, tushukuru sana kuletewa mfalme hapa karibu kwetu Mwanza, Mfalme Zumaridi.
Zumaridi. Amen.
Asante sana.
Pia kuna mchungaji aliyemwambia kwamba ili amuombee apone anatakiwa, kwa sababu amerogwa kwa ng'ombe wawili, inatakiwa atoe sadaka ya ng'ombe watatu ili aweze kupona. Akamwambia, alipiga baba tukiwa pale nje asubuhi. Akamwambia sasa umefikia wapi? Akamwambia nashukuru na wifi yangu amenileta kwa Mfalme Zumaridi. Kata simu.
Sasa juu.
Lakini huyo mchungaji ni wa hapa Mwanza.
Baba, katika jina lako Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Tazama Baba, namleta mheshimiwa mbele zako Mungu wa Zumaridi, katikati ya madhabahu yako takatifu. Kamata magonjwa yote ndani yake, paa shabaha, masalia yote ndani ya mheshimiwa, paa shabaha, Yote. Mungu aliyeweka makao ndani ya Zumaridi akulinde usiku na mchana, akusimamie, akusaidie, akuachanie, akuguse, ulale naye, uamke naye, utembee naye usiku na mchana, katika jina la Mungu wa Zumaridi. Pokea neema na ulinzi. Amen. Pokea mkono wa Zumaridi. Pokea na wewe. Ponyesha. Ubarikiwe kwa kuinua kinywa chako na kusema za mfalme ukusita umeponyesha. Asante sana. Mwingine huyu hapa na yeye mwanae kwa ameshakata kamba. Ongea.
Atukuzwe Zumaridi. Ilikuwa siku ya tarehe 1 ya mwaka mpya. Binti yangu alikuwa yani namuona toka asubuhi, yani yupo yupo tu wala haeleweki. Na ni una nini leo? Anafanya hivi mkono. Sasa mimi nilikuwa jikoni napika. Nikaa jikoni napika. Nilikuwa na Abigaili ile Lois na mdogo wake yuko hapo. Nikawaagiza sokoni, wakaenda sokoni wakarudi. Wamerudi wakafika, wakaingia chumbani. Alafu yule mwanangu mwingine akaingia chumba kingine akasemaje, mimi naenda kujisomea. Akaingia chumba cha kusomea, akawa anasoma huko. Mimi naendelea kupika huku jikoni. Baadaye Abigaili akasemaje, mama mkubwa, tuchukue maembe tutengeneze chachandu. Nikamwambia tengenezeni. Akaanza kukata maembe hapa, Abigaili anakokota anakokota. Baadaye akasemaje, nikamwite Neema aje atengeneze, mimi sijui. Akamfuata Neema chumbani. Alipomfuata akamweleza, alipomweleza akawa anamfanyia hivi tu. Umefanyaje? Akawa yani wala haongei, yuko kimya tu. Baadaye nikamwambia mwacheni, labda anajisikia vibaya. Akamwacha. Baadaye binti akatoka chumbani akaenda nje. Alipoenda nje, yule mgonjwa alipopita akatupita hapo jikoni, anaenda nje, yuko kimya tu.
Nani sasa?
Katoka nje, alipoingia ndani, kaingia ndani, akaingia chumbani. Alipoingia chumbani akalala kitandani. Kulikuwepo babu yake sebuleni amekaa. Baadaye tukasikia yule binti anakohoa, kakohoa kwa muda mrefu, kakohoa kakohoa. Babu yake akasemaje? Anakohoa anajifanya tu, anakohoa wapi? Nikasema labda anakohoa. Anakohoa au chachandu ndio zimemfanya akohoe. Sema sielewi sasa. Baadaye akaendelea kukohoa kwa muda mrefu, anakohoa kakohoa kakohoa. Akasema una nini wewe? Baadaye nikamfuata mle chumbani. Nimemfuata kitandani amelala. Mnembo na nini? Tukaingia na Abigail. Tulikuwa tunaangaliana huko anacheka, Abigail ananiangalia. Amepatwa na nini? Alikuwa mzima sasa hivi. Sijui. Anakohoa anakohoa, baadaye akaishiwa nguvu, kalala kalala. Akawa hajitambui. Unaumwa nini? Akawa anafanya tu. Unaumwa nini? Akawa anaonyesha tu kifua. Baadaye akaacha kuongea, akanyamaza, akaanza kukoroma tu, akawa anakoroma tu, anakoroma. Nikamwambia Abigaili, tumpigie mfalme au tumpeleke hospitali. Nikatoka pale sebuleni, nikamwambia babu yake tumpeleke nani kanisani. Kwanza akaniuliza unachukua uamuzi gani? Akasema tumpeleke hospitali. Nikamwambia hamna, huyo asio kupeleka hospitali, tumpeleke kanisani.
Anakoroma tu.
Anakohoa tu, yani alikohoa kwa muda mrefu.
Anakoroma.
Kwanza baada ya hapo, yani kipindi cha mwaka mpya, baada ya wiki hivi alikuwa anasema mama, najisikia mimi nani, nasikia roho yangu kama vile inataka kutoka roho. Yani alikuwa anazunguka mle sebuleni na picha, anaonyesha picha hivi. Akaona tuangalie hivi, mimi sielewi sasa. Yaani nasikia kama roho yangu inataka kuchukuliwa. Anazunguka sebuleni na picha. Nikasema msii baba tu. Baada ya hapo nikatoka sebuleni, babu yake akasema tumpeleke hospitali. Nikamwambia sio kumpeleka hospitali, tumpeleke kanisani. Nikasema Abigail, chukua simu mpigie baba amuombee. Akachukua simu ndo akakupigia baba ukamuombee. Ila sasa hiyo hali ya kwamba anaonekana yani anakufa kabisa, alikuwa amelala, yani macho mpaka ikaanza kudumbukia.
Anakoroma mpaka mdomo huu uko umesha nani, umejishika meno umeshakamatana. Anaishia kabisa. Ndivyo baba ulivyompigia simu, tukamwekea nani simu masikioni hivi. Baadaye ndo akaanza kuzinduka sasa. Akawa anajitambua, anazinduka. Akajitambua, akainua macho hivi. Alivyoinua macho ndio nikamwambia ulikuwa wapi? Akasema baba yake, mwacheni msimsumbue sasa hivi. Baadaye baba yake akasemaje? Hasa nyie mnajifanya mna Mungu, mna Mungu, si muombe Mungu wenu awasaidie sasa. Muombeni awasaidie huyu Mungu wenu mnamng'ang'ania wa nani? Muombeni Mungu wenu awasaidie, mimi msinisumbue. Alivyozinduka ndo akasemaje? Bwana amezinduka sasa, bwana mlikuwa mnanisumbua mimi nije nimwangalie. Nimwangalie nini sasa? Kumbe mnayajua. Nikimwangalia mimi nitamsaidia nini? Hata ushauri tu.
Kwa kweli.
Ndivyo alivyokuwa baba.
Kwa akazinduka,
Akazinduka. Akawa kawaida tu. Nikamwambia unajisikiaje? Mwili sina nguvu. Sina nguvu. Yaani macho haya yalikuwa yameshadumbukia kabisa.
ainuliwe mfalme. Kauma meno.
Tunafanya hivi meno hivi. Ameng'ang'ania tu. Kaanza sasa, mvalishe nguo, mvalishe nguo. Tukaanza kumvalisha nguo, yani wala yani nikamwambia huyo yani huyo yuko mbali sana, mwache kumnani kumsumbua. Ndivyo ilivyokuwa.
Amina. Ainuliwe mfalme ZumariDi. Ndani ya wiki hiyo hiyo juzi tu hapa nimemwombea huyo, ni siku moja hiyo hiyo huyu nimemwombea niko ndani ya gari. Wa huyu. Niko kwenye gari nikapiga, niko kwenye gari. Nimefika nyumbani tu hivi akanipigia huyo wa Maswa. Kwa siku moja hiyo akaibuka hawa walikuwa wanaenda. Ina maana hizo watumishi wa Baba. Piga makofi mbele za mfalme ZumariDi.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme ZumariDi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.